Muraya, kwa nini hukuita hao wazee wenye nakuambia ukuje useme nataka bibi wa pili hivi hivi na hivi na mimi?
Hapo katikati kuna siku alikuwa ameniambia hasikii vizuri,
Naam.
Sasa wadau, hapa ndipo nataka msikize na msikize kwa makini.
ndio anunue pickup, na mimi nikamwambia nitajitahidi before January iishe nikuwe nimemnunulia hiyo gari.
Naam.
Ni kwako alitoa.
Go back to the main case now. Thank you very much.
Thank you, Your Honor. Thank you so much. Now, Caro Kim, are you there? Are you there?
Yes.
Thank
Carol Kim ameingia maeneo. Hii story ni kaa tulikuwa tumemaliza, lakini sasa ngoja tusikie Carol Kim anasema aje.
you. Now, I know that Caro Wasiama was receiving a lot of abuse, right? How is it for you, wewe mwenyewe, how is it for you on social media?
Haiko poa.
Haiko poa.
Jamani, najua watu watakuwa confused, mbona ulikuwa pa side ya Karangu, sasa umeruka hii side nyingine ya Carol Kim, mbona? Nataka kukuonyesha jinsi ambavyo wanaongea ni Lady Jacqueline. Lady Jacqueline walikuwa anasaidia ile side nyingine Triza, lakini all of a sudden kuna kitu ili change. Kuna kanoti tu ilipita tu chini ya maji. Yaani najaribu kusema hivi kwa wale hawaelewi. Lady Jacqueline aliweza kulipwa pesa aende aharibu jina la huyu madam. Wakati walichomea Karangu, wakachoma wakachoma, Carol Kim akaingilia hapo akamchotea kakitu akapatia Lady Jacqueline, akamwambia Lady Jacqueline, shika hii tu nini kidogo, at least tusafisha kajina yangu social media isiharibike. Sasa haka kasiriku nikakapigiwa simu na nani? Na huyu Jacqueline, Lady Jacqueline. Lady Jacqueline yeye huanga anaongoza TikTok Court of Kenya. Kwa wale hawananga hii information, hii udaku ilikuwa tamu. Nataka tuisikilize venye ali intervene.
Unatusiwa sana?
Yes.
Okay. So maybe before you drop, you can tell us, some of the things unaambiwa, and then the court can actually also consider helping with that.
Unajua for once
Nataka usikie hapo. Lady Jacqueline amesema utuambie ile mashida umekuwa ukipitia ili tuone jinsi ambavyo tutakusaidia. Shida tunajua sisi yote ilikuwa Caro kutusiwa. So hapa hata wewe unaweza jiambia, unaweza tu ona wazi nani alikuwa anatumana huyu atusiwe, because if you can stop someone, perhaps you are the person who was sending that particular person kwa njia ambayo itaeleweka. Kukiwa mahali na vita fulani, alafu wewe unaweza ongea useme wacheni vita na immediately iachwe, yani hata unaweza waambia leteni mia mia kila mtu. So ni wewe tu bado ulikuwa umewaambia wapigane. Jua tu hivyo hivyo tu, usijue mambo mengi, jua tu hivyo. Lady Jacqueline was the lady behind all these particular dramas that were happening on TikTok. You should know that perhaps.
niliambiwa nilitusi Triza, but deep down she knows I have never, never insulted her in one way or the other. We have never even Triza.
And the court can actually also consider helping with that.
Na sasa tusikize venye Caro hapa anakuja anajitetea. Anajitetea kwa njia moja ama nyingine ambayo hata mimi sipendi vile. Sipendi, I'm not of that particular idea, but anyway. Tuache tumsikize. Yeye anasema hajai tusi Triza. Naye Triza alikuwa anasema aje? Caro alikuwanga ananitusi hadi ananiambia aje hata kuoga huwa siogi, na alikuwa ametumwa na Karangu. We definitely know that Triza can victimize herself, but The fact remains. Nataka tusikize hii part ya mwisho. Hii ndiyo key. Tusikize tu.
Unajua, for once niliambiwa nilitusi Triza, but deep down she knows I have never, never insulted her in one way or the other. We have never even engaged. Mimi hata sijui kama najua vile mi huongea, na hiyo imeleta a very bad image on my
Wacha ni correct hapo. Caro anasema ati Triza hata hajui venye ye huongea. Okay, kulingana na venye Triza alikuwa anasema, huyo mtu ambaye alikuwa na mtusi alikuwa anamwandikia hizo messages. Because nakumbuka ile time Triza alisemanga hata nilikuwa na hizo messages kwa hiyo ka Itel yangu, because kale kasimu nako Triza alikuwa anatumia kalikuwa ka Itel. Tuendelee tu, sitaki kuwatoa into this particular conversation.
side.
Yeah.
Because now everyone think niliwahi mtukana.
Yeah.
Yeah.
Okay. Na unasema hujawahi mtukana popote.
I've never.
Okay.
Yes.
All right. Okay. Uh-huh. Your Honor, I don't know if there is any. So do you mean that is what is causing people to come on your videos, on your platform, hata kwa inbox yako?
Yeah. Yeah.
That is, hiyo ndio ina cause hiyo.
Yeah.
Okay.
Hey, Caro naye ako nje, yani ako stress sana, hata hajikumbuki ni nini watu wanamtusia. Let me educate Caro. Mbona watu wanamkujia, mbona watu wanamtusi? The reason ambayo ilikuwa inafanya Caro atusiwe, it is very simple. Watu wanasema aliweza kumuibia bwana Triza. She is a husband snatcher. Wanamwambia rudisha bwana yenyewe, wacha upuzi mingi. Ukirudisha bwana ya wenyewe tutakuacha, hatutakuingilia tena. Just imagine that. Naye Caro hii time yote hajui shida yake.
Uh-huh. All right. Your Honor, she can drop and then we tuendelee na yeah, Muraya's wife.
Carol Kim, the Muraya's wife, right?
This is Mrs. Muraya.
Okay. So, what are kesi yake na Carol Washama, I think imeisha. The trollings there, I think we can move and we can preside on that case.
Wacha nijaribu kupeleka mbele.
Thank you, Madam Prosecutor.
Okay, thank you so much. Thank you. How about the case of that simply means that I love justice.
Yeah.
I like when people are treated rightly. Okay.
Yeah, even us, we have questions for her.
You have
Huyo mwenye anataka kuongea hapo anajulikana kama Suga Shambi. Na lazima mjitayarishe. Suga Shambi kuna siku huanga anaongea vitu tunasemanga ni piti. So be sure of that. Be sure of that. Kama umeweka TV yako volume iko juu, unajua kinaweza umana.